Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na
Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu tena na tena. Majina yangu naitwa Judith Njole na niko hapa na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana dada Judy.
Amina. Kwa watu ambao hawakufahamu ama kwa watu ambao wanakuona kwa mara ya kwanza, unafahamika kwa majina gani?
Mimi nafahamika kwa majina ya Monica Kalinga, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay, Monica Kalinga. Mtumishi wa Mungu Monica Kalinga. Kwanza kabisa tunatamani tufahamu kutoka kwako. Sasa hivi tunaona tasnia inakuwa sana eh? Tasnia inakuwa, muziki unakuwa mkubwa, waimbaji wengi wanajitokeza, wanafanya vitu vizuri. Labda kwa upande wako ukiona tasnia inakuwa na waimbaji wanafanya vitu vizuri zaidi, unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana kwa sababu jina la Kristo linazidi kuhubiriwa zaidi.
Okay. Vizuri sana. Kuna watu wachache ambao wako kwenye muziki labda kwa ajili ya kuumiza waimbaji wenzao. Unaweza kumuomba mtu collab, ukashangaa mtu anakujibu vibaya, au unaweza ukatamani kumshirikisha mtu jambo lako, ukashangaa mtu labda anakuvunja moyo. Watu wa design hiyo tunawahitaji katika tasnia, kwa sababu tunaamini kwamba sisi huku kwa Yesu tuna upendo wa Yesu, tunapendana, tunashirikiana, tunasapotiana. Ndio maana leo tuko kwa Deborah hapa. Wewe una kipi cha kuzungumza?
Ndio maana alisema acha magugu na ngano vikue pamoja. Kwa hiyo ngano inajitenga na magugu yanajitenga.
Nzuri sana. Kitu kingine tunatamani kujua kuhusu huduma yako. Tumekuwa tukikufuatilia kwa muda mrefu, unafanya vizuri na vitu vingine kama hivyo. Labda utuambie kwa sasa hivi kuna kazi gani ambayo ipo hewani na kitu gani hasa wadau wako wakitarajie kutoka kwako.
Kuna baadhi ya video ziko YouTube na mwezi wa 6 nadhani nitakuwa na uzinduzi Mafinga. Alafu mwezi wa 9 nitakuwa na uzinduzi kanisani kwetu Kinyerezi Ancient of Days Ministry pale Mnadani.
Vizuri sana. Na labda nyimbo zako kuna mtu yote ambaye anakusaidiaga kutunga au unatunga mwenyewe? Labda kwa upande wako, kwa nini umeamua kubase katika nafasi yako hiyo ambayo unatumia ama nafasi yako hiyo ambayo unaimba uimbaji wako?
Kuna msemo mmoja unasema kuna kuchaguliwa, kuna kuteuliwa, kuna kuitwa. Yaani mtu ukiwa na wito usikii shida kumtumikia Mungu kwa hata kwa gharama yako. Lakini pia kwenye eneo la utunzi natunga mwenyewe, ila kuna nyimbo moja tu ambayo Neema Mwaipopo ni dadangu alinisaidia, inasema asante Yesu, hiyo nyimbo. Yeah.
Unazungumziaje kuhusiana na muunganiko wa waimbaji, ushirikiano, kuwa pamoja? Hicho kitu kwa upande wako unakizungumzieje? Una wito gani kwa waimbaji wa gospel?
Kwa tukiwa na ushirikiano inakuwa inapendeza, kwa sababu kama Baba alivyo mbinguni ana ushirika, ana upendo. Kwa mahali penye upendo pana nguvu ya Mungu. Mahali penye upendo pana msamaha. Mahali penye upendo kuna kushikamana, kuna kubebana, kuna kuchukuliana.
Okay. Vizuri sana. Labda una kipi cha kuambia Watanzania kuhusiana na mitandao yako ya kijamii, unapatikana wapi na nini na vitu kama hivyo?
Mimi napenda kuambia watazamaji wangu, mafiansi wangu kwamba napatikana YouTube Monica Kalinga, Facebook Monica Kalinga, TikTok Monica Kalinga, Instagram Monica Kalinga.
Okay. Sawa, sisi tunakushukuru sana.
Nashukuru sana, Mungu akubariki dada Judy.
Amen. Asante. Huyu ni Monica Kalinga, mdau na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Majina yangu ni Judith Njole. Tukutane baadaye.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na